Taasisi zinazosimamia na kutoa huduma za uwezeshaji wananchi kiuchumi zimetakiwa kuwashauri na kuondoa urasimu kwa wananchi ili waweze kuondokana na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika harakati za kujiinua kiuchumi. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Willium Lukuvi ametoa wito huo leo wakati akifungua rasmi maonyesho ya saba ya mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi kanda ya kati yanayoendelea mkoani Singida.
Matarajio yangu kuwa maonyesho haya yatawezesha wananchi kufahamu mifuko na programu za uwezeshaji zilizopo hapa nchini, kwa kuwa ninaamini mifuko na programu imejipanga vizuri kuelezea walengwa kuhusu masharti na vigezo vitakazovizingatiwa katika kutoa huduma na taratibu zinazotakiwa kufuatwa ili wananchi waweze kupata huduma zao. Pia taasisi mbalimbali zinazosimamia au kutoa huduma mbalimbali za uwezeshaji zitoe ushauri kwenye changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi kama vile urasimishaji biashara, masuala ya masoko, ufungashaji bora wa bidhaa, huduma za fedha, elimu ya ujasiriamali na huduma mbalimbali na udhibiti wa bidhaa. Lakini pia zipunguze urasimu kama niliouona pale. Yule mama amemaliza mkopo, anataka kukopa, sasa ni mwaka. Eti wanasema kwa sababu branch ya benki hiyo haipo. Kwa hiyo nadhani katika kipindi hiki mpaka tarehe 14 taenda kumpa siri hii Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ili angalau amkute yule mama amesogea kidogo. Kwa mkoa uko hapa. Ukirudi tena kesho kaangalia yule mama kama kero ile imeondoka. Maana tunaweza tukawa tunatangaza fursa, lakini ndani yake kwenye makoti humu tumefunga urasimu ambao unasababisha watu kama wale wanaojituma hawapati mikopo kwa haraka. Mheshimiwa Rais alishatuhimiza sisi viongozi tuondoe kero kwa wananchi.
Katika ufunguzi huo, Katibu Mkuu wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Bi Beng’ Issa, amesema lengo la maonyesho hayo ni kutoa fursa kwa wananchi kujifunza na kunufaika na mikopo inayowasaidia kukua kiuchumi.
Mpaka sasa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi linaratibu jumla ya mifuko na programu za uwezeshaji 72, ambapo mifuko na programu 62 ziko chini ya serikali na mifuko na programu 10 ziko chini ya sekta binafsi. Hivyo, lengo kuu la maonesho haya ni kutoa uelewa wa fursa za mifuko hii kwa wananchi, ambapo inaonekana mifuko mingi bado haifahamiki na wananchi wengi wanachelewa kupata fursa hizi na huduma za mikopo kwa sababu haifahamiki.
Awali, mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego amewataka wananchi wa mkoa huo kuendelea kujitokeza kwenye maonyesho hayo ili kupata fursa ya kujifunza. Hata hivyo, amesema serikali inaendelea kutoa fedha za utekelezaji miradi mbalimbali ya maendeleo mkoani humo na kufanya mkoa na wananchi wake kuendelea kuimarika kiuchumi.
Lakini kupitia programu hizi za uwezeshaji, Wanasingida wameweza kufaidika na mifuko inayotolewa na wadau hawa, lakini kubwa mifuko ile ya 10% ngazi ya halmashauri, katika kipindi cha miaka mitatu tumeweza kutoa wastani wa shilingi za Kitanzania bilioni 3.5. Na sasa tunapoongea tayari kwenye akaunti za halmashauri tuna bilioni 2.5 kwa ajili ya kuwezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunaposema uwezeshaji, sisi wenyewe tumeushuhudia kwa macho, lakini tumesikia kupitia mabanda programu mbalimbali na fedha za Mama Samia zilizoingia katika program kwa ajili ya kuwafikia wananchi wake wa Tanzania, hususan wana Singida.
Maonyesho ya mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi yameanza tangu Septemba 8 mwaka huu na yanatarajiwa kufikia tamati mnamo Septemba 14 mwaka huu, ambapo yamefunguliwa rasmi hii leo na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Willium Lukuvi, na yameshirikisha wajasiriamali kutoka mikoa sita ya Dar es Salaam, Manyara, Shinyanga, Tabora, Dodoma na Singida, na ni maonyesho ya saba tangu kuanzishwa kwake. Kutoka mkoani Singida, Edna Malekela.